Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kuu ya NBC mara baada ya baadhi ya timu kucheza mizunguko 29 huku timu nyingine zikiwa zimecheza michezo ama mizunguko 25. Kwa upande mwingine, kwa sasa tunashuhudia ligi kuu ya NBC inaelekea ukingoni huku timu zikiwa zinatafuta nafasi ya kusalia katika ligi kuu ya NBC, nyingine zikiwa zinafukuzia ubingwa na nyingine zikiwa zinafukuzia nafasi ya kwenda kuwakilisha Tanzania katika michuano ya kimataifa ya CAF. Sasa kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu yako itaibuka na ubingwa msimu, usiache kulike video kisha nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako unaamini klabu gani itakwenda kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Tukienda kuanzia nafasi ya 16 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC inakamatwa na Mbeya Kwanza kutokea Mbeya, wamecheza michezo 25, wana pointi 21, wanaburuza mkia. Lakini nafasi ya 15 inakamatwa na Tanzania Prisons kutokea Mbeya wakiwa wamecheza michezo 25. Tanzania Prisons wamepata pointi 24 zinazowafanya kukamata nafasi ya 15 ya kushuka daraja. Lakini nafasi ya 14 ni Biashara United kutokea Mara, katika michezo ya 25 waliocheza wana pointi 24 zinazowafanya kukamata nafasi ya 14 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na nafasi ya 13 inakamatwa na Ruvu Shooting kutokea Pwani wakiwa wamecheza michezo 25. Ruvu Shooting wana pointi 27 zinazowafanya kukamata nafasi ya 13 kwenda kucheza playoff kama watabakia katika nafasi hiyo. Lakini nafasi ya 12 inakamatwa na Polisi Tanzania kutokea Moshi ama mkoani Kilimanjaro. Polisi Tanzania wamecheza michezo 24, wana alama 27 zinazowafanya kukamata nafasi ya 12 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini nafasi ya 11 inakamatwa na Dodoma Jiji FC kutokea Dodoma. Wamecheza michezo 26, Dodoma Jiji wana pointi 31 zinazowafanya kukamata nafasi ya 11 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini nafasi ya 10 inakamatwa na Mtibwa Sugar, Mtibwa Sugar kutokea Morogoro. Wamecheza michezo 25, Mtibwa Sugar wana pointi 28 zinazowafanya kukamata nafasi ya 10 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na nafasi ya 9 inakamatwa na Coastal Union ya Tanga. Coastal Union wamecheza michezo 25, wana pointi 31 zinazowafanya kukamata nafasi ya 9 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini nafasi ya 8 inakamatwa na KMC Kinondoni Manispaa kutokea mkoani Dar es Salaam. KMC wanakamata nafasi ya 8 katika michezo 25 waliocheza, wana alama 31 zinazowafanya kukamata nafasi ya 8 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini nafasi ya 7 inakamatwa na Mbeya City kutokea Mbeya wakiwa wamecheza michezo 25, wana pointi 32 zinazowafanya Mbeya City kukamata nafasi ya 7. Lakini nafasi ya 6 inakamatwa na Kagera Sugar kutokea mkoani Kagera Sugar katika michezo 25 waliocheza, wana alama 33 zinazowafanya kukamata nafasi ya 6 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na nafasi ya 5 inakamatwa na Geita Gold kutokea mkoani Mwanza. Geita Gold wamecheza michezo 25, Geita Gold wana pointi 35 zinazowafanya kukamata nafasi ya 5 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini nafasi ya 4 inakamatwa na Azam Football Club, matajiri kutokea Chamanzi. Azam amecheza michezo 25, ameshinda michezo 10, amedraw michezo 6, amepoteza michezo 9. Azam ana pointi 36 zinazomfanya kukamata nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini nafasi ya 3 inakamatwa na Namungo Football Club kutokea mkoani Lindi. Namungo chini ya kocha Jamhuri Kihwelo wamecheza michezo 26, wameshinda michezo 9, wamedraw michezo 10, wamepoteza michezo 7. Namungo Football Club wana alama 37 zinazowafanya kukamata nafasi ya 3 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini nafasi ya pili inakamatwa na bingwa mtetezi wa kombe hili Simba Sports Club wakiwa wamecheza michezo 25, Simba ameshinda michezo 14, amedraw michezo 9, amepoteza michezo miwili. Simba ana alama 31 zinazowafanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na nafasi ya kwanza inakamatwa na Young Africa, Yanga Sports Club ambaye pia anatarajiwa kuwa bingwa wa ligi hii kwa sababu ukiangalia Yanga amecheza michezo 26, Yanga ameshinda michezo 19, Amedraw michezo 7. Yanga hajapoteza mchezo hata mmoja. Yanga ana pointi 64, kwa maana kwamba Yanga ndiye kiongozi katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Katika msimamo huu tukiangalia, Yanga amebakiza michezo minne, kwa maana kwamba akishinda michezo yake yote hiyo atakuwa na alama 76. Lakini kwa upande wa Simba amebakiza michezo mitano, michezo yake mitano akishinda atakuwa na pointi 56. Kwa hiyo kwa maana kwamba kwa sasa Young Africa amecheza michezo 26 na pointi 64. Kwa hiyo kabakiza mchezo mmoja tu ambapo atakwenda kufikisha alama 67 iwapo atashinda. Na Simba akimaliza michezo yake yote mitano atakuwa na alama 66. Kwa hiyo Yanga akishinda tu mchezo mmoja kwa sasa atakwenda kutangazwa kuwa bingwa wa ligi kuu ya NBC. Bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na Yanga kutoa ubingwa huu. Nini maoni yako, nini mtazamo wako? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.